Kusudi la tatu la kanisa kuwepo duniani ni kutangaza matendo ya Mungu kwa maana ya habari njema kwa kila kiumbe. Kutangaza matendo ya Mungu, yani kwa maana ya habari njema kwa kila kiumbe. Ukisoma Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 18 hadi 20, utaona namna ambavyo Mungu amesema. Watakatifu, mtu yeyote anapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, analazimika kumtangaza Mungu kwa kila mtu anayekutana naye, kumweleza upendo wa Mungu ulivyo, kumweleza mpango wa Mungu ulivyo, kumwambia Mungu anavyokusudia, kumwambia Mungu matendo anayoyatenda juu ya maisha yetu, ya kwamba aliziumba mbingu na nchi, ya kwamba alimtuma mwanaye Yesu Kristo wa pekee akafa duniani kwa ajili ya wanadamu, kuwaleta kwake ili waweze kufanya kazi. Kwa hiyo tunatangaza habari njema, kuwaeleza watu habari ya kuzaliwa kwa Kristo, kufa kwa Kristo na kufufuka kwa Kristo, na kwamba Kristo atarudi tena kuutwaa ulimwengu huu kwa watu ambao tayari wamekwisha kumwamini Yesu. Lakini wale wasioamini, Kristo amepewa mamlaka ya kutoa hukumu kwa ajili yao. Kwa hiyo kusudi la tatu ambalo kanisa limepewa na limewekwa duniani kutenda ni kutangaza matendo ya Mungu, kutangaza habari njema ya Yesu Kristo, kutangaza habari njema ya Mungu kwa mazingira yaliyopo kwa kila kiumbe. Kwa mwanadamu yeyote unayemuona mbele yako anapaswa ajue habari ya upendo wa Mungu ambavyo Mungu anamhitaji. Hilo ni kusudi kanisa limepewa. Lakini kusudi la nne ni kuwa kielelezo safi kwa jamii inayolizunguka. Kanisa lina kusudi la kuwa kielelezo safi katika jamii inayolizunguka. Ukisoma Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 13 hadi wa 16, ya kwamba kanisa linapaswa kuwa kielelezo. Kwa hiyo unapoona mambo yasiyofanana na makusudi ya Mungu katika kanisa, uelewe ya kwamba Ibilisi amechukua nafasi. Hawa watu hawajui mpango wa Mungu katika maisha yao. Kwa ni lazima kanisa liwe radhi kujua, kufahamu, kutambua habari ya kwamba tunalo kusudi la kuwa kielelezo safi. Yani watu wajifunze kutoka katika kanisa, watu wapokee baraka kutoka katika kanisa, watu wapokee mafundisho sahihi kutoka katika kanisa. Haya ni makusudi manne ambayo Mungu ameliweka kanisa duniani lipase kuyaishi na kuyatenda. Ni kuonyeshe muundo wa kanisa. Kanisa limeundwa katika umoja wa viungo vingi na kufanywa mwili mmoja ndani ya Kristo aliye kichwa cha kanisa. Yaani muundo wa kanisa, kanisa limeundwa katika umoja wa viungo vingi na kufanywa mwili mmoja ndani ya Kristo aliye kichwa cha kanisa. Ukisoma Waefeso utaona habari ambayo Mungu ameitengeneza. Kwa hiyo limetengenezwa hili kanisa kufanywa kuwa sehemu ya viungo katika mwili wa Kristo na kichwa cha kanisa kikiwa ni Kristo. Hivyo ndivyo Mungu ametutengeneza, ametuumba. Na sisi tunahesabiwa hivyo kwamba kila mmoja anapaswa kuwa kiungo katika mwili wa Kristo, na hilo ndivyo kanisa linapopaswa kuishi. Kwa sehemu yake hiyo kidogo anapoitenda, anaifanya kwa manufaa kulisaidia kanisa liweze kufanya kazi zake inavyopaswa kuwa. Huo ndio muundo wa kanisa unavyoweza kuonekana. Nikuonyeshe msimamizi wa kanisa ni nani. Msimamizi wa kanisa ni Yesu Kristo aliye kichwa cha kanisa. Ukisoma Timotheo ya kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 12, Waefeso sura ya 4 mstari wa 12, utaona kwamba msimamizi wa kanisa ni Kristo ambaye ndiye anafanya kazi katika kanisa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa halisimamii. Wapo watumishi wa Mungu, tupo wachungaji, wapo maaskofu, wapo wainjilisti, wapo wazee wa kanisa, wapo viongozi mbalimbali. Tumepewa nafasi ya kufanya kazi, ni wafanya kazi tu katika kanisa, lakini msimamizi mwenye kanisa, mwenye dhamana ya kanisa ni Kristo mwenyewe. Ndiye anayelitunza, ndiye anayelilea, ndiye anayelihifadhi na kulifanya kuwa salama, Analipitisha kwenye changamoto, analivusha, analishindia, analitendea miujiza, analifanyia mambo mbalimbali kanisa, kwa sababu yeye ni msimamizi wake. Naomba nitoe utofauti kidogo kwamba nini tofauti kati ya kanisa na dhehebu. Watakatifu, ni kwamba kanisa ni mali ya Mungu na asili yake ni Mungu mwenyewe. Kanisa, utofauti uliopo, kanisa ni mali ya Mungu na asili yake ni Mungu mwenyewe, wakati dhehebu ni mali ya wanadamu na asili yake ni wanadamu